Tumefika Tunduma, lengo likiwa ni kutoa elimu kuhusu masuala ya viwango, lakini pia kuwakumbusha wafanyabiashara wenye maduka ya bidhaa za chakula na vipodozi kusajili maduka ya bidhaa hizo, kwani ni takwa la kisheria. Lakini pia tumekuja kutoa elimu kwa watumiaji wa bidhaa ambao ni wanunuaji, tunasema wao ndio watumiaji wa mwisho, lakini pia kwa wazalishaji. Sasa ikiwa kwamba kuna wazalishaji wanazalisha bidhaa, wito wetu tunakuja kuambia kwamba hakikisheni bidhaa mnazozizalisha zinakidhi matakwa ya viwango kabla hamjaziuza, kwa sababu unapozalisha bidhaa alafu isikidhi matakwa ya viwango, inaweza kuwa na hasara ambayo inaweza ikaleta hasara ya kiuchumi, kimazingira, lakini pia ikaleta hasara kwenye afya ya mtumiaji. Kwa hiyo tunashauri kwamba hakikisheni bidhaa mnazozizalisha zinakidhi matakwa ya viwango, lakini pia msiogope kufika TBS, kwani kuthibitisha ubora wa bidhaa na TBS ni bure. Unachotakiwa kufanya ni kufika ofisi ya SIDO iliyo karibu nawe. Pale utasema unataka kuthibitisha ubora wa bidhaa, watakupatia barua inayokutambulisha kama wewe ni mjasiriamali mdogo. Baada ya hapo TBS itakuthibitisha bure. Tunawakumbusha, hakikisheni maduka mnayotumia kuuza bidhaa hizi yamesajiliwa. Maduka haya yakisajiliwa, maana yake unaelekezwa namna bora ya kuhifadhi bidhaa hizi ili baadaye zisibadilike na kuwa sumu na kuleta athari kwenye afya ya mtumiaji. Lakini pia tunawakumbusha kutumia bidhaa za vipodozi ambazo ziko sawa, ambazo zimekidhi matakwa ya viwango. Tunaomba msitumie vipodozi ambavyo vina viambata sumu. Kwa sasa hivi utaona vina faida kwako, ambao ni faida ya muda mfupi, lakini madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo tunatoa wito wetu hapa Tunduma, na tunafahamu kwamba hapa ni mpakani na mnapokea bidhaa nyingi kutoka nchi jirani. Kwa hiyo tunatoa elimu ili wote tuweze kuona namna bora ya kuilinda Tanzania, lakini pia kulinda afya zetu ili tusiweze kuathirika na hizi bidhaa ambazo tunaziingiza kutoka nchi za jirani. Kwa hiyo tuhakikishe bidhaa zote ambazo zinaingia zimekidhi matakwa ya viwango, lakini pia tutumie vipodozi ambavyo havina viambata sumu.
Leo tupo halmashauri ya mji Tunduma katika zoezi la utoaji elimu kwa umma, ambapo halmashauri hiyo ipo ndani ya mkoa wa Songwe. Kwa mkoa wa Songwe ni matarajio yetu kutembelea wilaya nne. Tumeanza na halmashauri ya mji Tunduma, lakini pili tutatembelea wilaya ya Songwe iliyopo ndani ya mkoa wa Songwe, na kisha tutaenda wilaya ya Mbozi iliyopo mkoa wa Songwe na kumalizia wilaya ya Momba.
Kwa majina naitwa William Wangosi, ni mjasiriamali na shughuli na matunda. Tunashukuru TBS kwa ujio wenu. Pia napenda kutoa ushauri kwa wananchi wenzangu, pia wajasiriamali wenzangu, kutumia bidhaa ambayo imethibitishwa na TBS kwa ajili kwa faida za afya zao. Pia ujio wa TBS mkoani Songwe unaweza ukatupa manufaa kama wajasiriamali kupata nembo ya ubora bure bila malipo yoyote pale.
Kwa jina naitwa Ezekiel Omari Kalumwana, ni mkazi wa Tunduma, natokea Tunduma Kati. Kwa hichi hapa nilichojifunza nilikuwa naomba elimu iendelee kwa sababu bado kuna Watanzania wengi sana hawajalitambua hili swala. Nilikuwa naomba TBS waendeleze elimu kwa hili hapa swala katika maeneo na mengine kama ilivyokuja katika kata yangu.